Alisema tunao maadui wangapi? Watatu. Akasema adui wa kwanza ni umasikini. Nyerere huyo hayati anasema adui wa kwanza ni umasikini, adui wa pili ni ujinga, na adui wa tatu ni maradhi, ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui wa kwanza ni umasikini na adui wa pili ni ujinga. Sehemu moja walimpeleka mchungaji kijiji fulani hivi, wakampeleka kule mchungaji, akaanza kuleta hoja ndani ya kanisa, anasema huku tuko kijijini ndani kabisa, heka moja inauzwa mpaka shilingi 100,000. Mnaonaje wana kanisa tununue heka moja tupande maparachichi? Mnaonaje kanisa tununue heka moja tupande mahindi? Wale walokole wanaanza kuandamana, wanaenda kwa mkuu wake, anasema yaani yule mchungaji uliyetuletea ni mchungaji wa kimwili, yaani mchungaji wa kimwili kabisa, yaani anataka tu mambo ya wapi? Ya mwilini, hataki mambo ya rohoni. Kwa hiyo adui wa kwanza ni umasikini na nini? Ujinga. Na adui wa tatu ni umasikini, ni maradhi, magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao ndio maadui. Kuna mambo fulani ambayo yanaingia kwenye shida ni kwa sababu ya umasikini, ni kwa sababu ya ujinga wako. Na kwa bahati mbaya zaidi, watu wengi hupenda faida za papo kwa papo kuliko faida za miaka 3 na anakuja kuvuna. Faida za kufanya kwa wiki moja na anakuja kuvuna. Watu wengi tunapanda, tunapofanya biashara tuvune hapo hapo. Kwa hiyo ujinga unakuwa umetawala. Hebu sema Yesu, niondolee ujinga, niondolee na magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa ukishaanza kuumwa ama watoto wanaumwa, tayari unakuja unarudi tena kwa nini? Kwenye umaskini. Tumesema ya kwamba adui watatu wa maisha yetu ni nani? Nini? Umasikini, ehe, ujinga na nini? Na maradhi, magonjwa. Ni hatari sana. Mmetuletea mchungaji wa kimwili, maana sema tununue eka moja tupande maparachichi, mara tununue eka moja tupande mahindi. Kwa huyu mchungaji ni wapi? Ni wa mwili. Acha mambo hayo. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Yaani sawa na mimi hapa nasema kwamba kufikia mwezi wa saba tunatakiwa tushushe vyombo hapa. Unaanza kusema sisi ni wa mwilini. Bwana Yesu sasa ni wa rohoni. Sema tena amen. Na tutafanikiwa, sema amen. Tutafanikiwa, sema amina. Haleluya, haleluya.